Here we are, my good God. Here we are, my good God. Here we are, my Father. Here we are, my good God. Here we are, my Father. Father, I declare wonders. I declare wonders. Father, I declare wonders. I declare wonders. I declare maajabu. I declare maajabu. I declare maajabu. Father, I declare maajabu. Wakakutane na maajabu after today, Lord. Father, right now, kwenye email zao, kwenye simu zao, wakakutane na wonders. Kwenye email zao, kwenye simu zao, wakakutane na maajabu. I declare, my Father, I declare, my Lord, wakakutane na wonders. Wakakutana na wonders kwenye simu zao, kwenye simu zao, kwenye email. I command good news. I command good news. I command barua za mialiko. I command barua za confirmation. I command email za approval. I command our sponsors waachilie hizo approval. I command hizo payment. Natamka maajabu. Natamka maajabu. Unthinkable happen. Unthinkable happen. Unthinkable happen. Unthinkable happen. Gamza baba shakara bosa kabaya. My Jesus. My Jesus of Israel. My Jesus. My Jesus of Nazareth. Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu Kristo wa Nazareth. Hakuna aliyetegemea ya kwamba Nazareth inaweza ikabeba maajabu. Hakuna aliyetegemea ya kwamba Nazareth inaweza ikabeba maajabu. Hakuna aliyetegemea ya kwamba Nazareth, kuna watu Mungu anawabadilishia class. Nazungumzia class of life, class of business, class of kwenye career. Kuna classes zinabadilika, kuna madaraja yanabadilika. Hakuna aliyetarajia Yesu angetokea Nazareth, mahali palipokuwa paovyo, lakini Mungu akamchomoa Yesu kupitia Nazareth. Walimdharau Yesu, yule Nathanieli aliyemdharau Yesu, Yesu akamwambia mambo yake yote. I declare the new class. Natamka new class. Natamka daraja jipya kwako, daraja jipya kwako. Hayo maajabu yanakufuata, hayo maajabu yatakufuata. Natamka attachment of your spirit na hayo maajabu, attachment of your name na hayo maajabu, attachment of your name, attachment of your name na hayo maajabu, attachment of your name. See what is happening, see what is happening. Levels zinabadilika, classes zinabadilika. See what is happening now. See what is happening now. See what is happening. Once I speak a word, you just believe on it. Once I speak a word, you just believe on it. Once I speak a word, you just believe on it. Once I speak a word, you just believe on it. Once I speak a word, you just believe on it. Once I speak a word, you just believe on it. You just believe on it. Shandaramanda. Natamka attachment. Kama vile ambavyo email ikitumwa, kuna kiambatanisho, kuna kiambatanisho ambacho waga kinawekwa. Natamka kiambatanisho kwenye moyo wako, kiambatanisho kwenye moyo wako. Moyo wako kaimbe wonders, moyo wako kaimbe wonders, moyo wako kaimbe wonders. Sisi ni wageni kwenye mji huu, tuna asili za mahali tulizotoka, lakini Mungu hatatuacha. I declare in the mighty name of Jesus. I declare in the mighty name of Jesus. Wonders, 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 wonders. Ninaona mashine ya kusaga.
Ninaona mashine ya kusaga. Wherever you are, this is your time. Either uko online, either uko njiani unakuja kwenye ibada hii. Wherever you are, either uko nyumbani, this is your time. Ninaona kiwanda, alafu ninaona mashine, alafu naona kuna kitu kinasagwa kwenye mashine, kuna kitu kinasagwa kwenye mashine, alafu naona kuna kitu kinasagwa, kuna kitu kinasagwa, kinasagwa, na kadiri kinavyosagwa kinazidi kukamilika. Mungu ananiambia right now, kuna mahali uliwekwa as a raw material, as a raw material. Kuna mahali uliwekwa kwenye kazi, uliwekwa kwenye familia as a raw material, as a raw material, as a raw material, as a raw material. Right now, watu wanakushangaa, wanakushangaa, wanakushangaa. Mungu anaibadilisha klasi yako kutoka kwenye kuwa raw material na kuwa katika ukamilifu. Wonders, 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 wonders. I speak wonders shall follow you. Wonders shall follow you. Wonders shall follow you. Wonders must follow me. Wonders must follow you. Wonders must follow you. Wonders in your office. Iko cheo kinakuja kwako. Iko cheo kinakuja kwako. I declare new class. I declare new position. I declare new class. New class, new class, new class, new class. I declare new class, new class. Father, listen to me. Kuna watu umekuwa unajiona kila siku hauna qualification. Umekuwa unajiona kila siku you don't deserve to be somewhere. Umekuwa unajiona haustahili kukaa mahali. Kuna watu kila siku mmekuwa mnajiona you don't deserve, you don't deserve, you don't deserve. All the time once you see yourself, unajiona ya kwamba you don't deserve. All the time once you see yourself, unaona you don't deserve. Tumia imani yangu right now. Naposema I change your class. Kuna daraja umejiweka la chini sana. You are no longer there. You are no longer there. You are no longer there. You are no longer there in the mighty name of Jesus. Kuna class umejiweka. Kuna mahali umejiweka. Use my faith. Tumia imani yangu. Naposema hauko tena pale, it means I push you to where you belong. I push you to where you belong right now. Go in the mighty name of Jesus. Go in the mighty name of Jesus. To where you belong. To where you belong. To where you belong. Maybe the reason of you being in this service today ni kusikia tu neno hili. Go to where you belong. Go to where you belong. Go to where you belong. Go where to belong. Nenda kule ambako ni kunakostahili. Kule unakostahili. Low level si mahali pako tena. Go to where you belong right now. Go to where you belong. I change your class. I see number A. I see A. Ninaona herufi A, alphabet A. Lakini sioni minus. Sioni minus wala plus. Naona A na alama ya kuzidishwa. Na alama ya kuzidishwa. Go to that level. Go to that class. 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 No matter wamekuweka kwenye cage. Once I say go to that class, you are going there. I repeat again. Nenda kwenye lile daraja. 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 Go there, go there, go there. Go there, go there, go there. Nenda kwenye lile daraja. Mimi nakupeleka in the mighty name of Jesus. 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 Go there in the mighty name of Jesus. I speak wonders.
I speak wonders. I speak wonders. I speak wonders. I speak wonders. I speak wonders. I speak wonders. I speak wonders. I speak wonders. I speak wonders. Kama tunaweza tukachomwa sindano na dawa ikaenda kwenye mwili wote mzima, na mimi naitumia injection inayoitwa grace. Injection, sindano inaitwa neema, na nakuchoma mahali ambako ndio kuna asili ya wewe kwenda kuona hayo maajabu, na ikaenea everywhere in your body, everywhere in your life. I speak grace in the mighty name of Jesus. I speak grace of grace, grace, grace. Neema ikakupa hizo wonders. Neema ikakupa hayo maajabu in the mighty name of Jesus.
Oh, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda. Nami siwezi,
Actually, we have September. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani yangu. Mwambie mgeukie. Mwambie don't worry, eh? Hata kama unijui, I'm so and so. Jitambulishe sasa mtumishi. Hivi tunafanya prophetically. You know, any rich person lazima awe na confidence. Kwa nini una confidence sasa? Mwambie jirani, naitwa fulani fulani. I'm so happy kuwa the first person, kwa mtu wa kwanza kushika mkono aliyebeba maajabu. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya! Salimia watu wanne, mwambie watu wanne, kila mtu mbebeshe Septemba, mbebeshe mwezi wa 9, mbebeshe mwezi wa 10, mbebeshe mwezi wa 11, mbebeshe mwezi wa 12. Alafu wa mwisho mwambie we'll testify together, tutashuhudia pamoja. Mwambie tutashuhudia pamoja in the mighty name of Jesus. Tutashuhudia pamoja in the mighty name of Jesus. Mwambie hatutashukia kona ya Imo safari hii. Hatutashukia kona ya Misungwi safari hii. Hatutafika na vumbi safari hii. Safari hii ni up, mambo up at the top of the mountain. Mambo ni kwenye kilele cha mlima. I declare wonders in the mighty name of Jesus. I declare wonders in the mighty name of Jesus. I declare wonders in the mighty name of Jesus. I don't care. Ilikuwa ni usiku wa manane au ilikuwa ni alfajiri, walikuwa wamevaa nguo hawajavaa nguo, wakiwa kwenye makaburi, wakiwa kwenye vichaka. I don't care walikuwa wamekaa wapi. Ninachokijali ni kwamba wonders zitatufuata hii miezi iliyobakia. Unthinkable will happen in the mighty name of Jesus. Unthinkable will take over in the mighty name of Jesus. You are not alone. Mwambie jirani yako hauko peke yako. Mwambie hauko peke yako. Unthinkable will happen. Mwambie unthinkable will happen. You know those big people watashangaa tu wanasaini jambo lako. Yaani wanajishangaa tu tayari signature imeanguka. Hallelujah. Naposema signature ninamaanisha sisi wote hapa hakuna kitakachokaa pending, kitakachokwama eti kwa sababu hakuna approval. Hapana. I command approval now. Wonders. Ooh, I speak wonders in the mighty name of Jesus. I speak wonders in the mighty name of Jesus. I speak wonders in the mighty name of Jesus. I speak wonders in the mighty name of Jesus. No matter umekuja hapa unasema pastor, hii ngoma imeshapiga mwezi wa 9, wa 10 ni kesho kutwa, wa 11 ni kesho kutwa, wa 12 ndio huo tunamaliza mwaka. Let me tell you something. Go with this word. Ondoka na neno hili kwamba wonders ziko pamoja na mimi. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Sikueleza.
Wale walokole wenzangu wa zamani wale, hapo tunalingalinga namna hii, si ndio?
Tena.
Hii nyimbo ina step moja tu, sisi wa kale.
Oh, yeah.
You are going to be a wife of someone. You are going to drive your own car. You are going to build a very good house. You are going to receive that promotion.
Siwezi ametenda, nami siwezi ametenda. Oh, Bwana ametenda, nami siwezi, nami siwezi Bwana, jamani siwezi ametenda, nami siwezi ametenda. Oh.
Can I speak again? Can I speak again? Can I speak again? Kuna saa nilikuwa nakuombea nikasema natamka attachment ya neno hili wonders in your spirit. I don't know kama ulielewa. Listen to me, maana yake haya maajabu hautaenda kuyaona tu physically, mwilini tu, hapana, even in your spirit.
Kama ulikuwa unaomba dakika 20, I change the level of your prayer. Kama ulikuwa unaomba dakika 20 unapiga miayo, unaota unakimbizwa, go far more than that. Lisali moja likaongezeka in the mighty name of Jesus. Masaa mawili yakaongezeka in the mighty name of Jesus. You can sit. I speak wonders. Mwambie jirani yako salamu yetu ya leo ni wonders. Mwambie ni maajabu. Mwambie ni tafsiri yake simply maajabu. Namshukuru Mungu nimeona watu wengi sana Jumatatu na Jumanne na nikabahatika kupata some testimonies. Kuna mmoja aliniambia leo atashuhudia. Sio amefika yule binti. Karibu. Haya ndio yale matokeo eh? Haya ndio yale majibu ya hospitali eh? Sema wonders. Sema wonders. Sijasema ngao ya hisani, nimesema wonders. Ndugu zanguni, Mungu awatie nguvu sana. Victory belong to. Karibu. Kuna siku ulinifuata, si ndio eh?
Ndio.
Ulikuwa na changamoto gani?
Bwana Yesu asifiwe. Last year nilikuwa ninasikia maumivu ya tumbo, nikaenda hospitali, wakanifanyia ultrasound, wakaniambia nina changamoto ya fibroid. Sikuwa nimechukulia maanani, wakawa wameniambia tu natakiwa nipate mtoto, alafu wakati wa delivery wataiondoa.
Okay. Walikwambia kwamba wamekuta unaua uvimbe, kwa unatakiwa upate mtoto.
Ndio. Ndio.
Halafu wakati wa kujifungua watatoa huo uvimbe.
Wataitoa.
Ukaichukuliaje baada ya hapo?
Kama nilikuwa nime give up, nikawa nimesema it's okay. Lakini baada ya kuja kanisani nikawa naomba, nikawa napata mzigo wa kuliombea hilo jambo. Nikawa nimemshirikisha mtumishi Kishimbo na mchungaji pia. Sasa kuna siku mchungaji alisema baada ya ibada njooni mtuone, mnione after ibada. Nikaenda akaniwekea mkono akaniambia huo uvimbe umeyeyuka. Basi baada ya hapo kama wiki moja baadaye nilifanya ultrasound mara mbili, nikakuta niko sawa.
Wale matomaso, yani vipimo ni hivi hapa. Si ndio hivi hapa eh? Si ndio hivi hapa eh? Sasa mimi ni daktari wa kiroho. Sasa kusoma siujui. Eti doctor, na rafiki yangu mmoja daktari hapa. Doctor, hii ni ya mwezi wa 6. Halafu hii ni ya juzi tarehe 11. Hata mimi na maombi katika watoto Mungu anaonipa wa kimwili hao. Mmoja naye daktari. Kuna mtoto daktari. Nataka nijue hii level ya uvimbe ambao ulikuwepo.
Uvimbe ulikuwa ni mkubwa, una kama sentimita 3.
Ni mkubwa tatu eh?
Sentimita 3, sentimita 3. Ni mkubwa huo. Hii ni ultrasound ya huo mwezi wa ngapi huu? Mwanzoni hapa. Tarehe 7 mwezi wa 6. Lakini baadaye inaonyesha kwamba hakuna uvimbe wowote.
Sema wonders in the mighty name of Jesus. Unajua kama hujawahi kuumwa uvimbe au hujawahi kuumwa tumbo, unaweza usielewe. Uvimbe kushift kutoka kwenye sentimita 3. Alafu then wanaenda hospitali kwa tayari walikuwa sham stress binti wa watu hapa.
Mara si upate mtoto, vitu vikae sawa, tete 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 tete. Bwana Yesu asifiwe. And then unaenda hospitali, unakutana na agenda. Sawa, unaambiwa ya kwamba uvimbe haupo kutoka kwenye sentimita 6. Bwana Yesu asifiwe. Say this is a good God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uko sawa.
Ndio.
Ehe. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Alivyonifuata, I was there. I was there. Mchungaji, watu mimi nawapenda kondoo wewe. Yaani hata nikichoka vipi waga nasimamaga hapo. Na nikisomaga hapo usiniletee hadithi nyingi. Sawa, usiniletee nini? Hadithi nyingi. Nikatamka tu. Just a simple word kwa kutamka. But spiritually kulikuwa kuna energy behind that word. Kulikuwa kuna nguvu nyuma ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoingia ibadani hapa ukaona tunaanza na kusema wonders, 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 wewe usitafute kuchunguza. Sawa, wewe chukua neno linasemaje? Lipaki wapi? Alafu unalituma wapi? Kwenye mazingira. Alafu unatoka unatembea majestically. Mwambie jirani yako unatembea majestically. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya muujiza huu. Hautarudi tena uvimbe, na kwa wakati wako atakuwa na familia, na kwa wakati wako atakuwa na uzao. Amen, amen, amen. May God bless you. Hallelujah. Mwambie jirani yako wonders. Mwambie jirani yako jifunze kuamini neno. Mwambie jirani yako jifunze kuamini neno. Kitabu cha Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyaje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua kulima siwezi,
Rudia tena hapo, kulima, kuomba. Endelea mtumishi Kishimbo.
najua nitakalotenda, ila nitakapotolewa katika uwakili niwakaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia, wa kwanza, wawiwani wa bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe ni wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa wana busara kuliko wana wa nuru. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa wana busara kuliko wana wa nuru. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza about the rich person, mtu ambaye ni tajiri, na huyu mtu ambaye unajua mpaka Biblia ikisema huyu mtu ni tajiri, maana yake utajiri ulikuwa unapimwa kwa wingi wa mali ambazo mtu anazo, mali za kuanzia ardhi, mifugo na wingi wa fedha. Kwa hiyo huyu tajiri aliyekuwa na wakili. Wakili alikuwa ni msimamizi wa zile mali. Wakili alikuwa ni msimamizi wa zile mali. Kwa hiyo wakili ambaye alikuwa msimamizi wa zile mali alistakiwa kwake kuwa anatapanya mali. Maana yake yule ambaye alikuwa ni wakili alikuwa Wakili alistakiwa ya kwamba anaharibu zile mali. Biblia inasema akamuita akamwambia, ni habari gani hii? Akamuita akamwambia, ni habari gani hii nayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa hauwezi kuwa wakili tena. Toa hesabu ya kazi yako, kwa sababu nimekupa kazi uweze kusimamia mali zangu. Maana yake chini yako kuna watu ambao wanaangalia kondoo, wanaangalia ng'ombe. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyaje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili, kulima siwezi, kuomba naona haya. Quote this statement. Kulima. Sasa mimi ngoje swali, unawezaje wewe ukasimamia watu ambao wanafanya kitu ambacho wewe ukijui? Talk to your neighbor. Praise the Lord. Praise the Lord. Yaani unawezaje wewe ukafanya kitu ambacho wewe mwenyewe hauna ufahamu nacho? Kwa huyu kulima hawezi, na kwa level aliyokuwa amefika kwenda kugonga hodi na kuomba msaada anaona haya. Maandiko anasema hivi, najua nitakalolitenda, sio atakalolifanya, atakalolitenda. Biblia inaposema atakalolitenda, manake kuna hatua ambayo ataichukua. Akamwonea huruma, no, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia, wa kwanza wa na bwana wangu, akasema vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wa viwani, akasema makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika sema nini. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tajiri, kumbuka, tayari ana ripoti, ana taarifa ya kwamba huyu ametapanya zile mali. Sasa kama tayari ana taarifa ya kwamba huyu ametapanya zile mali, kumbuka huyu wakili, kumbuka hii ni nafasi kwamba huyu ametapanya zile mali. Kumbuka huyu wakili, kumbuka hii ni nafasi. Alafu juu ya hii nafasi simamizi, lakini yuko kwenye hii nafasi, kazi yake ni kupeleka taarifa kwa nani? Kwa tajiri. Kwa hiyo huyu mtu anaonekanika amekaa kwenye nafasi hii. Hii duara ndo tunachukua ndo nafasi, sio? Amekaa hapa lakini hana qualification hapa. Sawa eh? Kwa hiyo kuna watu hapa ambao anawaangalia, ni lazima kwenye story au another way walipeleka taarifa kwa nani? Kwamba huyu uliyempa nafasi ya kutusimamia hawezi kufanya kisawasawa, kwa anatapanya zile mali. Sasa huyu wakili dhalimu, udhalimu ni kitu kufanyika, in short way, udhalimu ni injustice, ni kitu kufanyika pasipo haki. Udhalimu ni kitu kufanyika pasipo haki. Kwa huyu aliyekaa kwenye hii nafasi hakuwa na haki ya kukaa kwenye hii nafasi. Kwa kuwa hakuwa na kigezo cha kukaa kwenye nafasi, ndio maana aliweza kutumia mikono yake kufanya udhalimu. Na siku zote wanaofanyaga udhalimu, wakifanya makeup kwenye udhalimu wao, wakipaka rangi kwenye udhalimu wao, wale wanaotakiwa kufanya final decision, maamuzi ya mwisho, hawaoni tena ile makeup walioipaka kwenye kosa lililofanyika. Anaona anastahili. Talk to your neighbor. Nakupa hili swali, afu muulize jirani yako, mwambie ulipo na aliyeko juu yako, nani mwenye qualification? Nani mwenye vigezo? Sasa kama kwenye familia yenu kuna Michael Jackson, nikisema Michael Jackson yuko mnasema Bakhresa wa familia, sio eh? Kama kwenye familia yenu kuna Bakhresa wa familia, anza kuangalia yule, anza na yule Bakhresa mkubwa wa ukoo. Yule wa nini yule? Yule ambaye hakuna jambo ambalo litafanyika pasipo konsani yake. Hata konsani yako ya kufunga kwa maombi na kufungua kwa maombi. Nazungumzia konsani ya maamuzi. Listen to me. Measurement ya position, kipimo cha nafasi ni maamuzi. Power kwenye nini? Decision. Power kwenye nini? Maamuzi. Sasa angalia kwenye level ya familia, yule anayefanya maamuzi ya familia. Usiangalie watu wa suggestion, watu wa mapendekezo wanakuwaga ni watu wa mapendekezo wanakuwa ni. Sasa angalia aliyeketi hapo ana qualification. Discuss na jirani yako sasa. Sasa unamjua ndugu yako yupi aliyekaa pale juu? Je, ana qualification au alikusanya nyota zote za wanafamilia alafu akajivika yeye? Sawa eh? Umekuwa unasubiria, listen to me. Hapa kuna makundi ya watu wawili. Kuna mtu ambaye anajua kabisa this is not my level. Hii sio level yangu. Na kuna mtu ambaye hata ufahamu wa kusema hii si level yangu hana. Lakini sisi stakeholders, wadau, tukimwangalia tunasema hii sio. Discuss with the neighbor. Unajua katika debate kubwa ya watu wa nuruni, watu wa nuruni siku zote, maandiko yamesemaje hapa? Watu wa nuruni wao hawana hiyo busara. Maana yake busara is any action inayofanyika kwa ajili ya kurescue tatizo. Sawa? Yaani busara kwamba sio kwamba huyu aliyefanya, listen to me, huyu aliyefanya hii kugeuza yale matokeo, alafu yule tajiri akaona amefanya sawa, sio kwamba ndo amequalify, sio kwamba ndo ana vigezo, no, alitumia busara. Kwa busara inapotumika mahali, sio kwamba ni sawa. Kumbuka huyu amepewa kusimamia mali za tajiri. Kuna mtu huyu tayari ashatapanya, maana yake yeye hana hiki vigezo, hana qualification. Maana yake kuna mtu sasa ambaye hii ndo nafasi yake, alitakiwa aje akae, lakini huyu katumia anaitwa wakili dhalimu. Maana yake amefanya kisicho haki kwenye nafasi ili aweze kusurvive. Mfano, busara ya watu wa nuruni ni ipi? Malalamiko. Malalamiko, kulaumu. Watu wa nuruni kulaumu. Hata mimi I have been in that situation, so I know. Kulaumu tu. Kulaumu. Kama Daudi mwenyewe alilaumu akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na paka kuna nyimbo ikaimbwa, Mungu wangu mbona umeniacha mimi, nimekuwa kama Sasa listen to me. Haya ni maneno ya Daudi. Alifika kwenye level ambayo busara aliyoiona anaweza kaitumia ni kufanyaje? Kulaumu. Hivi unajua Mungu mwenyewe kuna saa ana behave kufanya udhalimu. Udhalimu ni kufanya provision ya kitu ambacho sio haki, ni kufanya kile ambacho sio haki. Okay, nikupe mfano huu.
Unafikiri wakati Moses anachukua fimbo anapiga kwenye mwamba, alafu mwamba unatoa maji. Ule mwamba Mungu akautengenezea hali ya kutoa nini? Lakini in another way, ule mwamba haukutakiwa utoe nini? Maji. Mungu akafanya udhalimu upi? Hapo hapo Moses ambaye aliua watu, ambaye alifanya kila aina ya vurugu for the sake of the Israel people, anakosa kuingia kwenye nchi ya ahadi because of that. That's why kwenye maisha ya kiroho, understand your level. Mwambie jirani yako, understand your level. Sasa the same God, Israel wanalalamika. That's why watu wengi wanalalamika. Hakuna wakati mbaya kama wa kulalamika. Kwa sababu wakati wa kulalamika kuna kitu utafikiri ya kwamba ni majibu ya Mungu katika haki, lakini Mungu anakupa katika udhalimu kwa sababu umelalamika. Kwa Israeli kupata mana jangwani, udhalimu ule. Unapataje chakula ambacho once ukishakula ukikiacha kinaharibika? Wangapi wanakumbuka zamani kuuza karanga? Wauza karanga. Kenda kuangalia mpira mahali kuna position unakaa na wenzako. Kikubwa mnakuwa mna maji tu, tena ya drip yale. Maana kila wauza karanga wakipita wanafanyaje? Unaonja. Ule nao ni udhalimu. Kwa sababu unajua kabisa hautafanyaje. Kwa tunapozungumzia udhalimu ni kitu kufanyika pasipo haki. That's why nimekuuliza hivi. Na nisikilize, sio kila aliye juu yako amequalify. Kuna watu wako juu ili watushikie nafasi. I'm telling you, kuna mtu anakaa Mikocheni kwa kusikia kiwanja hiko. Kuna siku tu yatamfika paa atakupa bei anyway. Unaona sasa watu wa Nuruni sasa, unajaji a lot. Check watu wa Nuruni sasa. Yaani nyinyi hamna, yani unajaji a lot. Yaani kichwa chako kinasema, sasa hii nayo haki gani sasa hii? Yaani pastor anamwambia mtu apate shida niuzie property. No. Nazungumzia about busara. Nisikilize, udhalimu ni mtu kukaa mahali ambako si haki yake kukaa. Si haki yake kukaa. That's why watu wengi wanaokaa kwenye udhalimu, they don't care people who they are chini pale. They don't care. I'm telling you, kuna vita wewe mwenyewe unapitia right now. Unajiuliza, hivi mimi na bosi wangu kuniwekea gubu? Mbona mimi bosi wangu ameniacha mbali sana? Listen to me. Kuna watu wanapandagwa mahali kwenye nafasi kwa ajili ya kuabort, kufanya abortion ya mimba za watu ambao they have the voice kwenye miji, wana sauti mahali tofauti tofauti Mungu amewaweka. Kwa hiyo system ya kiroho kinachofanya inawapandikiza watu. No matter huyo mtu mpaka kufa kwake, wewe unaweza ukawa bado hujafikia kwenye muda wa kukaa somewhere else, lakini yeye atahakikisha ya kwamba anafanya abortion, anatoa hiyo mimba ndani yako. Anayefanyiwa udhalimu ni sawa na kudhulumiwa. Ongea na jirani yako. Unajua kati yako wewe na watesi wako, wewe unawaonea huruma zaidi watesi wako ambako wewe hata hawakufikiri kukuonea huruma. Huo nao hauna busara, ni udhalimu. Yaani wewe mwenyewe unajiwekea udhalimu.
Hallelujah. Hallelujah. Sawa, kwenye testimony ambayo tumesikia ametuambia daktari akamadvise aende akabebe nini? Ule ni udhalimu. Listen to me. Huyu wakili dhalimu alifind a way, alitafuta namna ya kujitengenezea mazingira ya kucompensate ili hata akitoka awe tayari ashatapanya zile mali, aende kwa wale watu ambao wale ambao amesummarize zoezi lao la malipo ili apate namna ya kuishi. Watu wengi wanaokaa kwenye vitu ambavyo si vya kwao, siku zote wanachokiangalia how to survive, namna gani ya kuishi. Nimekupa hiyo, jadili na jirani yako. Hebu ngoja tulizane hapa. Wewe you are looking, wewe unatafuta on how to survive au unaangalia namna gani ya kukaa kwenye position? Wewe uko kwenye kundi gani? Yaani wewe uko kwenye kundi gani? On how to survive, yani namna gani ya kuishi? Yaani namna gani ya kuishi au nafasi? Hawa ni watu wawili tofauti. Unajua kuna tofauti ya mtu ambaye anasema let me do investments by the grace of Almighty God, na akawa na ability, uwezo wa kuona far away, mbali zaidi, na kuna tofauti unasema acha tu nifanye hiki niweze kusurvive. Yaani kuna tofauti. Binti yangu, nikwambie kitu, ogopa sana mtu anayekuapproach kwa kuweka CV yake mezani. Kawekana binti hapo, mwambie ogopa. Yaani mtu ambaye mmekaa hivi anaweka CV yake wapi? One day nilimwambia one of my son, nikamwambia you are going far. Nimemwekea tu mkono nikamwambia you are going far. Nikamwambia ukiwa una attend clients, punguza stories, sikiliza zaidi, sikiliza zaidi. Kwa hiyo watu wakaenda kwenye eneo lake la biashara wakamfanyia, wakawa kama waenda kama wateja, kumbe wanaangalia tu ubora wake, privacy ya biashara, whatever whatever whatever. One day akapigiwa simu, anahitajika kwenda mahali ambako hata wewe ukipigiwa simu uende ukamwattend huyo mtu, lazima upige magoti useme Yesu asante, Mungu amenihurumia pendo. Listen to me. Kwa akaanza sasa hizo trip, mara anaenda huku, mara anaenda huku. One day akama kuja kuniona akaniambia, juzi kuna comment nimepewa. Nikamwambia comment ipi? Yule akaanza kunicompare, nisikize kwa makini, akaanza kunilinganisha na watu wengine ambao walikuwa na watendi kwenye ile familia. Akaniambia, one thing I like from you hapa, yani you know how to behave and you are smart. You know how to behave and you are, you know how to behave and you are smart. Let me tell you something. Tunaishi kwenye dunia ambayo ina full option of competition. Yaani nikupe mfano huu sasa. Unajua mstelingi wa gari? Kuna magari ya zamani hayana option pale. Ukitaka sauti paka huku. Alafu kuna magari ambayo yana full nini? Option. Sawa eh? Sasa tuko kwenye dunia ambayo inakupa full option. Yaani kila kitu unachokitaka unaweza ukakipata kwenye one area, kwenye kitu kimoja, lakini kuna competition. Udhalimu upo kwa sababu kuna ushindani. Don't forget this. Udhalimu upo kwa sababu kuna ushindani.
Udhalimu upo kwa sababu kuna ushindani, na huu ushindani upo, na ushindani hauwezi kuja kuondoka. Let me tell you something. Dunia siku zote ina admire the best people. Dunia siku zote inafanya calculation ya namba 1 tu na namba 2. Namba 3 waga iliwekwa kwa ajili tu ya kutoa comfort. Lakini dunia siku zote ina admire number 1 and number 2. Mwambie jirani yako, listen to me. Hata huyu wakili dhalimu hakutafuta watu watatu, alitafuta watu wawili. Akajua nikiwa na watu wawili I'll survive. My question to you, it is very simple. Wewe ni namba ngapi? That is my question. Wewe ni namba ngapi? Listen to me. Dunia all the time. Hii dunia tunayoishi itakufananisha katika makundi haya mawili. Hakunaga kundi la tatu, mtumishi. La tatu ni la kwako wewe. Mwambie jirani yako uko au namba 3 au namba 4 wewe au namba 5 wewe. If you travel, ukienda airport, nisikilize. VVIP hata utaratibu wao wa kuingia ni, na hata kwenye economy pia kuna makundi. Ile kundi la jipya kabisa, ya ile kundi ambalo wanakaa huku karibia na mwishoni, la mwishoni kabisa, hata waga waitwi. Unajua, yani wewe mwenyewe tunajisogeza, yani mtaitwa kishahidi kiutaratibu, lakini that is my time. Lakini ukiwa kwenye kundi namba 1, kundi namba 1, kundi namba 1, hata wakikuona haupo, watashout airport nzima waseme abiria fulani fulani. Ukiwa economy unaitwa mara moja tu, mwenzangu, hujaitika basi chombo kinaondoka. It is my prayer before the end of this year, uwe namba 1 in the mighty name of Jesus. You deserve to be number 1 in the mighty name of Jesus. You deserve kuwa kwenye full option in the mighty name of Jesus. There is kuna competition, but you deserve to be the first one. Mwambie jirani yako una deserve kuwa namba 1. Hii usisahau jamani. Dunia ina namba kuu mbili, sio tatu. Kuna namba kuu ngapi? Sio ngapi? Ukiangalia huyu wakili dhalimu ambaye anafanya vitu visivyo haki, tafuta watu hawa. Au Biblia yako inasema tafuta watu watatu hapo. You know, sometime wake up mapambazuko. Sema God, mahali popote nilipo, niwe the first option. Repeat again. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, baada ya siku hiyo leo, mimi nitakuwa namba 1 in the mighty name of Jesus. Nitakuwa namba 1 in the mighty name of Jesus. Nitakuwa namba 1 in the mighty name of Jesus. I'm telling you, there is a joy. Ukiona mtu kwenye kila kitu anakufikiria at the first option. Also, it is very sad kwenye kila kitu ukafikiriwa at the last option. Ukipigwa na roho ya udhalimu siku zote utafikiriwa tu kwenda kusindikiza misiba wafanyakazi Chalinze. Yaani wenzako ofisini wakitaka reference wanakuza hivi, ile barabara ya Songea ikoje? Ina kona. Sio kwamba ulienda kikazi, ni kwenye Costa, mwakilishi wa ofisi. If you are here, I take you out from that spirit of udhalimu. Hallelujah. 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 Nisikilize.
Wakati leo naomba, kuna saa nilisema I change your class. Sijui kama ulinielewa. Mle jirani yako, ulimuelewa pastor? Ulimuelewa pastor? Mle jirani yako, ulimuelewa pastor? One day I was invited somewhere kwa ajili ya kuhubiri. And I'm telling you, yani hii ni kata testimony waga sitaisahau mpaka siku naingia kwenye kaburi. Nilipoalikwa kwenda kuhubiri, na kilichonipa mwaliko ni statement niliyoiposti Facebook. Kipindi hiko Facebook ni Facebook. Kipindi hiko Facebook ni Facebook. Kwa hiyo nikaandika statement. Yule pastor akanitafuta akaniambia, how are you man of God? Can I have your number? Nikampa. Wakaniinvite. Kwa hiyo nilivyoenda nikafikishiwa kwenye ghetto, kwenye chumba cha sound engineer, msaidizi wa kanisa. Nikasema, sasa huwezi kuweka maneno, una behave according to your level. Duniani behave according to your level. Inaonekanika hapa. Ile ya ndani sasa ni waga inaheshimika baada ya kitu fulani kufanyika. It is my prayer before the end of this year kuna kitu kifanyike from deep down from inside. Yani kifanyike kutoka deep, kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako. Alafu dunia ione, dunia ipokee, alafu dunia ikuposition according to your output. Receive that in the mighty name of Jesus. Kwa hiyo na mimi nikabadilisha nguo, tukaenda kwenye ground. Akaniambia, niliposoma moyo wangu ulitamani sana nikuone. So you're warm, you're warm welcome man of God. Na mimi nasema amen. Lakini pia nawaza, kwenye kile chumba kweli nitatoboa. Nitatoboa kweli. Sasa wakati ameshika mic akasema, I have a brother. I have the brother. Yani akanitambulisha as if tunafahamiana kwa muda mrefu. Kwa sababu ukiwa unatambulisha unatabasamu. Mimi sina lewa ile. Akaniita. Nikaenda pale mbele. Nikasema tu Bwana Yesu, nasalimia tu nguvu za giza. Moyoni mwangu moyo unacheka, alafu nje niko very serious. Nikasema nilikuwa tunasalimia katika kusanyiko la Mungu. Kusanyiko la Mungu nilikuwa tunawasalimia. I'm so happy indeed kuona neema ya Mungu. Sasa wao wanafikiri nasema neema ya Mungu ya kuandaa ile conference, lakini mimi nazungumza kwa parable kwamba nafurahia kuona neema ya Mungu iliyoko ndani katikati tu ya kusalimia. Hapo hapo nikadondoshewa mstari upi? Hii ndio raha ya kusoma Biblia jamani. Ndio raha ya kusoma nini? Maandiko. Kama maandiko ya juu wakati mwingine ku experience nguvu ni ngumu. Nini? Maandiko yanasemaje? Wakati Mariamu na Elizabeth wanasalimiana, sauti zilipotoka, watoto wachanga walifanyaje? Walicheza cheza. Kwa na mimi nikaa nasalimia nikitumia tafsiri ya lile andiko. Ninampa mic. Yule pastor akaniambia, man of God, pashakuwa hapa pazito, endelea napo tu. I'm telling you wapendwa. Nitamka tu vifungu pa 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 pa. Masaa mawili yakaisha. Sikuwa kwenye ratiba, walikataa mic wote. Baada ya hapo watumishi wa Mungu, nikapelekwa kwenye 5 star hotel. Nikapelekwa kwenye 5 star. For the first time in my life, nikaa kwenye 5 star. Na nilipofika pale sikuwa nashangaa with the confidence. So unafika unashangaa, hey, hii hoteli bei gani unalipa wewe? Nilipofika sikulala kwenye kitanda, nilikaa kwenye kile kisebule kile, nalia tu kwa Bwana Mungu, huu isiwe tu nimeonjeshwa hivi. Mungu, iwe ni lifestyle, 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 lifestyle. Sikulala kwenye kitanda, nilikesha nikisema na mbingu. Wewe sasa ukutana na mazingira mapya, wacha nipate pumziko la moyo. Unajifanyia nini? Udhalimu. Are you here today? Are you here today? Let me tell you something. Kinachowasumbua watu In your family, kazini kwako, ni nafasi ambayo wamekalia ambao sio za kwao. I'm telling you, kuna watu hapa maisha mnayoishi, yani kuna watu hapa nyinyi maisha yenu ni kwenye kitabu, lakini ulikuwa unafanya vizuri. Kwa hiyo yani ukawa unatumika kuwa reference kwenye familia. Watoto wa fulani bwana wana akili. Sasa wewe unafikiri unasifiwa una akili, kumbe watu wanaweka kiti cha udhalimu. Let me tell you something. Ukifanyiwa udhalimu, mtu anachukua maisha yako alafu anayaishi yeye. Inawezekana kabisa. Mwambie jirani yako. Hiyo ndio tafsiri ya kuwa msukule. Sasa wewe unafikirigi msukule mpaka mtu awe ndondocha? Kuna watu mnapaka makeup, mnapaka perfume, lakini mko wapi? Let me tell you something. Tunaishi kwenye dunia ambayo people are good but people wanna behave in evil way. Mwambie jirani yako. Wewe furahia tu, watoto wangu wanasoma international school. Wewe furahia tu. Lakini umewatengenezeaje security kinyume na udhalimu? I'm telling you, tunaishi kwenye dunia ambayo people they don't celebrate us kutoka ndani ya moyo. People, I'm telling you, mimi nakwambia, pokea hii hekima na uishi nayo na ujiombee ulinzi kila siku ukiamka. Ndio mimi maombi yangu kila nikiamka, grace of protection, utisho wa Mungu, no one will take my position, no one will take what's belong to me. That is my prayer every day. Why? Tunaishi kwa dunia ambayo people are people. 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 Hivi ushawahi kuona ofisini kwako bosi wako anakusifia kweli? Kama anakusifia kwa moyo mmoja, kwa nini hajawahi kuandika dokezo la wewe status yako kubadilishwa instant? Anakusifia kwa sababu ana benefit kwenye utendaji through you. Listen to me. Growth. Mwambie jirani yako growth, ukuaji. Ndio vita ilipo hapa kwenye growth. Tunazungumzia growth ni ku increase size. Yani size yako inafanyaje? Increase of size. Yani size yako inafanyaje? Size yako inafanyaje? Listen to me. People, they don't celebrate us. Ila people kila siku wanatushangaa na wana find different means za kuhakikisha we cannot go far. You know, we black people, we are the only people. Ukutana na mtu amenenepa, badala umfurahie, umenenepa ovyo, mwili wako wako wewe, kuwa na adabu. I'm telling you, let me tell you something. Mimi for the first time naanza kwenda ugaibuni, nashangaa watu ni wanene, alafu hata hawashangaa yani. Na mimi nikawa kwa kujiachia, nimerudi tu, mtu ananiambia, umenenepa ovyo. Sasa najiuliza mwili wako wake. Let me tell you something. Ukiwa kwenye the same size, every day you are in the same size, every day you are in the same size, hauwezi ukawa na enemies. I'm telling you, wewe kila siku kwenye size ile ile tu. Yaani una gari moja mwaka wa 15, nobody will fight against you. I'm telling you, I'm telling you. Mimi nakupa tu leo. Wiki ijayo nenda ofisini umepiga weaving la 600,000. Kila mtu atashangaa. Jamani nywele zako. Sio kwamba mwambie shindwa wewe. Yaani usishangae kila usifikiri kila anayekushangaa ana positive interpretation. People they are tuko YouTube, kuna baadhi ya words I cannot use here. Lakini yako kwenye Biblia. Biblia kuna saa inaandika udhalimu kwa maneno makali sana, kwa sababu God is always against udhalimu. Ukiwa kwenye deliverance field ndio utaelewa mateso ya watu. Yaani ukiwa kwenye deliverance field ndio utaelewa katika haya maisha. Now good thing about this life, good thing about this life, most of the people ambao they see themselves they are safe, they are not safe.
Yaani watu wengi, mimi sinaga vita na mtu, ngoja siku ya timbe ndo utagundua ya kwamba una vita na watu. Huyu kwenye udhalimu anasemaje? Nisije nikaona haya, sijui kulima. Maana yake anaelewa kabisa kuna watu ambao wakimwona analima watamcheka, anaomba atacheka. Nini? Udhalimu. Let me tell you something. Target ya Mungu ni sisi tukue. Mapenzi ya Mungu ni sisi tubadilishwe maisha yetu. But the plan of the enemy ni kuhakikisha anatuwekea udhalimu. Septemba hii, Oktoba, nitazungumza juu ya udhalimu. And I will speak wonderful words. Na nitatamka maneno ya kutoa from one level to another level. Kwa sababu hatuta entertain tena udhalimu wowote. Nasema saa imefika na sisi wa nuruni tutembee majestically. Saa imefika na sisi wa nuruni tuvuke. Waamuzi 9:24. Soma tena mtumie
Ili kwamba huo udhalimu walioutenda hao wana 70 wa Yerubaali uje tena, kwamba damu yao iandikwe juu ya Abimeleki ndugu yao aliyewaua, na juu ya watu wa Shekemu waliomtia nguvu mikono yake ili awaue hao nduguze.
mstari, nasoma mimi mstari wa 55 na 56. Basi hapo watu wa Israel walipoona ya kuwa Abimeleki amekufa, wakaondoka wakaenda kila mtu mahali pake. Basi hapo watu wa Israeli walipoona ya kuwa Abimeleki amekufa, wakaondoka wakaenda kila mtu mahali pake. Basi hivyo Mungu akalipiza kisasi juu ya uovu wa Abimeleki aliyomtenda baba yake katika kuwaua au nduguze watu 70. Mstari wa 54. Ndipo akamuita kwa haraka huyo kijana aliyekuwa anamchukulia silaha zake na kumwambia, futa upanga wako uniue, ili watu wasiseme juu yangu aliuawa na mwanamke. Basi huyo kijana wake akamchoma upanga naye akafa. Give me like 10 minutes. Bwana Yesu asifiwe. Our focus ni wewe ku increase the size of your life. Ni wewe size yako ya maisha yako kufanyaje? Kuongezeka. Yaani imagine unapambana na small size every day, wakati duniani sasa hivi kuna paka 6 6 6 6 6 6 L. Let me tell you something. Tunaishi kwenye dunia ambayo ina competition. Na watu wengi wanaoshindana na wewe ni watu ambao hawana qualification, ni watu ambao hawana vigezo, kwa sababu mwenye kigezo siku zote hawezi kushindana na mwenye kigezo mwenzake. Narudia tena, yoyote ambaye ana vigezo the same hawezi akashindana na wewe, but all the time atachokifanya ata increase the level ya mahusiano. Ndio maana kwenye maisha usilazimishe mahusiano. Siku hizi hii anipigii, siku hizi anitembelei. Keep quiet, move forward. Siku hizi ndugu zangu wamenitupa, hawanitafuti. Keep quiet. Ukihitajika ukihitajika. Wana wa nuruni, kuna saa kwenye maisha you don't need to compromise. Wanuruni, kuna saa sio mambo ya kucompromise, kuna saa ni kuangalia where you are going, wapi unapoelekea. Biblia inazungumza juu ya Abimeleki mwana wa Yerubaali. Gideon alikuwa anaitwa Yerubaali. Gideon alikuwa anaitwa Yerubaali. Gideon alikuwa na watoto wake wengi, lakini alimpata suria mmoja akamzalia mtoto anaitwa Abimeleki. Huyu Gideon alifika mahali alikufa, na alipokufa huyu Abimeleki akaenda Shekemu kwa ndugu zake, wakazungumza habari ya Abimeleki kukaa kwenye kiti, kukaa kwenye nafasi. Abimeleki hakuwa na kigezo cha kukaa kwenye nafasi. Abimeleki hakuwa na kigezo cha kukaa kwenye nafasi. Akatumia udhalimu, njia ambayo sio haki, ili akae kwenye nafasi. Ndugu zake wakampa fedha kwenye mikono yake. Walipompa hela kwenye mikono yake, Abimeleki akaenda Akawaua ndugu zake wote. Wakati anawaua ndugu zake wote, kuna mdogo wao mmoja wa mwisho, yeye alikuwa hayupo wakati wenzake wanauawa. Aliporudi akakuta wenzake wameuawa, yeye alijificha. Abimeleki akachukua nafasi ya kiutawala, lakini anatawala akiwa kwenye kiti ambacho sio cha kwake. Akatawala akiwa kwenye sehemu ya udhalimu. Alitumia busara ya udhalimu. Busara ya udhalimu ni ipi? Kujiweka kuwa mfalme kinyume na waliostahili. My Bible is very clear. Inasema Abimeleki akakaa kwenye kiti cha utawala. Yule mmoja aliyesalia akaenda alijificha kwenye eneo moja huko. Alipokaa kwenye lile eneo, alienda kwenye kisima kimoja kinaitwa Boel, akakaa kwenye lile eneo. Alafu kuna siku akasema, enough is enough. Mimi ndo nasiri ya kwamba huyu aliyekaa kwenye hiki kiti hakustahili kukaa kwenye hiki kiti. Huyu aliyekaa kwenye hii familia, yeye ndo anasababisha mateso kwa watu wengine. Huyu aliyekaa anaongoza nchi hakustahili kukaa kwenye kiti. Akaenda mahali jangwani, akasimama, akatoa fumbo ya kwamba palikuwepo na miti za mti wa mzeituni na miti mingine, na mtini ulikuwepo, na miti yote miwili ile ilikuwa inaulizana nani atawale kinyume na mwenzake. Alafu mzeituni akasema, mimi sitaki kutawala kwa sababu ya mafuta nilionayo. Are you here today? Unanielewa paka hapo? Huyu mzaituni akasema, kiwango changu cha ukubwa nilicho nacho, siwezi nikataka kiti cha utawala ambacho sio cha kwangu. Mtini na yeye akasema, matunda yangu nikiyazaa yataharibika, siwezi nikatawala. Alafu ulikuwepo mti wenye michongoma chongoma, mti wenye miiba miiba, na huo mti ndio ukakubali kutawala. Maana yake nini? Watu wote wenye udhalimu wao wana michongoma chongoma, hawana chochote ambacho wanaweza wakakileta. I declare juu yako leo, walioshindana na wewe ni watu wenye miti ya michongoma chongoma. Wewe ni mti wa mzeituni, una mafuta yako ya gharama. Wewe ni mtini, una matunda yako ya gharama. Nisaidie watu wawili waambie, mimi sio mti wa michongoma, mimi sio mti wa miiba miiba, mimi sio Abimeleki, mimi sio Abimeleki. I'm a problem solver. Mimi am a leader. Siwezi nikatafuta uongozi kwa kuumiza wengine. Siwezi nikatafuta biashara yangu ikue kwa kuumiza wengine. My Bible is very clear. Ilikuwepo miti mitatu, mmoja wa mzeituni, mwingine wa mtini. Wote hawa wana matokeo. Siku zote watu wasiokuwa na matokeo ndio watu wanaosimama kinyume na wengine. Mungu akuepushe na hayo mabalaa. Mungu akuepushe na watu wasiokuwa na matokeo. Hii Septemba, hii Oktoba, hii Novemba, hii Disemba, watainua silaha kinyume na sisi. Sio kwamba silaha hawatainua, lakini hawatashinda. Hakuna mikono ya udhalimu itakayozuia CV yako. Hakuna mikono ya udhalimu itakayozuia biashara yako. I uplift your life. Ninainua maisha yako. Maajabu yaambatane na wewe. Maajabu yaambatane na wewe. Ninasema hivi, watu wanaweza wakakufanyia mabaya, watu wanaweza wakakufanyia udhalimu, lakini yuko mshtaki wetu mkuu. Hauwaoni waliouawa na Abimeleki, damu zao zilikaa kimya, lakini kuna mmoja aliyesalia akapiga hiyo kelele, anga likashtuka, ardhi ikashtuka. Out from nowhere Abimeleki anakuja kufa, anasema nisije nikaonekana nimeuawa na mwanamke. Anamwambia kijana wake, chukua upinde alafu nimalize. Ninatabiri in the mighty name of Jesus Christ, watu wote waliokufanyia udhalimu watajimaliza wao wenyewe, watajimaliza wao wenyewe. Nasema kila aliyekufanyia udhalimu atajimaliza ye mwenyewe. Hili ndio ombi langu leo. Yoyote aliyekufanyia udhalimu atajimaliza yeye.
My time is not enough, but let me summarize. Tunaposema wonders, maajabu yatufuate. Tunaposema visivyofikirika vinatokea mwezi huu, ni kwa sababu dunia haitakaa kimya. Mimi waga siwaelewi watu wanaoinukaga kinyume na watu. Hata kama tulizaliwa mwezi mmoja, tarehe moja, mwaka mmoja, lakini kazi zetu duniani, hata kama wote ni wahasibu, neema zetu ni tofauti, uweza wetu ni tofauti. Hata kama wote ni madaktari, nasema kila mtu ana cha kwake cha utofauti. Nasema hivi, Abimeleki aliua wenzake, lakini kuna mmoja aliyesalia. Na mimi nasema hivi, hata kama nyumbani kwenu wako wote walioteketezwa, wengine wameishia kuwa mafukara, wengine hawajapiga hatua yoyote, ni wewe peke yako uliyesalia, ni wewe peke yako uliyesalia. Na mimi nimetumwa juu yako wewe uliyesalia, ya kwamba your life must change today. Maisha yako lazima yabadilike. Nasema popote pale walikoenda, wanakutumia tu kuwa mjakazi, wanakufanya tu kuwa mtumwa wao. Kila itwapo leo wanakufanya kuwa mtumwa. Nasema hivi, safari hii kabla mwaka hujaisha, ni wao wenyewe watajimaliza, ni wao wenyewe watajimaliza. I declare with the voice of authority, ninatangaza kwa sauti yenye mamlaka, ni wao wenyewe watajikandamiza. Wametukandamiza vya kutosha, wametuchafua vya kutosha, wametuteketeza vya kutosha. Nasema safari hii ni wao wenyewe watasema, mkurugenzi huyu faili lake linatosha, hii kampuni inatosha, huyu uzoefu wake unatosha. Nasema hivi, watainua sauti zao. Wangapi wananielewa hapa? Wangapi wananielewa hapa? Wangapi wananielewa hapa? Wangapi wananielewa hapa? Ya kwamba yoyote yule waliotupiga na visivyo haki, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Natabiri juu yako mambo kubadilika, natabiri juu yako mambo kukimbia kwa haraka. Hawaoni hao waliokufa wakiinua mashambulizi, hawaoni hao waliokufa, lakini kuna mmoja aliyesalia. Na mimi nasema hivi, wewe ndio uliyesalia, wewe ndio uliyesalia, wewe ndio uliyesalia. You are the one. Wewe ndio uliyesalia. Chochote kilichowahi, kuna watu vya kwako vilihamishwa, kuna watu faili lako lilihamishwa, kuna watu mshahara wako ulihamishwa, kuna watu matokeo yako yalihamishwa, kuna watu ukiwa unasoma matokeo yako yalihamishwa, kuna watu ukiwa mdogo matokeo yako yalihamishwa. Nimetumwa kwa neno kuu, mimi sijajiita, amenituma niseme hivi, wao kwa wao watajimaliza wenyewe, wao kwa wao watajimaliza wenyewe. Nasema hivi, wao kwa wao watajimaliza wenyewe. Nasema hivi, wao kwa wao watajimaliza wenyewe. Nasema hivi, wao kwa wao watajimaliza wenyewe. Yule mtoto mmoja aliyebakia wa Yerubahali alienda mahali akajificha, akasema hiyo methali. Alipotoa hiyo methali, haukupita muda mrefu Abimeleki akajimaliza mwenyewe. Natoa miezi mitatu kabla tujamaliza mwaka, vya kwetu vitaletwa mezani, vya kwetu vitaletwa mezani, vitatufuata mezani, vitatufuata miguuni. Hayo matokeo yaliyozuiliwa yatatufuata miguuni. Receive it in the mighty name of Jesus. Nasema hizo fedha, hizo hela za biashara, hizo hela za kujenga, hizo hela zitatufuata. Money must follow us. Pesa zitatufuata. Tutakuwa na ushawishi ambao hakuna atakayeuondoa. Pokea kuwa na ushawishi, pokea kuwa na ushawishi, pokea kuwa na ushawishi. Ninakuona ukiwa na ushawishi, ninakuona maisha yako yakiwa na ushawishi, Ninaona biashara yako ikiwa na ushawishi. Ninaona kazi yako ikiwa na ushawishi. Pokea. My Jesus. Yoyote aliyechukua cha kwangu, yoyote aliyechukua cha kwako, walichukua pasipo ridhaa yetu, walichukua pasipo ridhaa yetu, walichukua pasipo ridhaa yetu. Nasema yoyote aliyechukua, nasema hivi, natamka vitu vitatu. Bwana akakupe umaarufu. Pokea umaarufu. Pokea ushawishi wenye nguvu. Pokea ushawishi wenye nguvu. Pokea ushawishi wenye nguvu. I declare today, hakuna atakayezuia umaarufu wetu. Hakuna atakayeondoa nguvu ya fedha kwetu. Haleluya. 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 Nasema pokea umaarufu wa kuinuka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kwenye ujuzi ulio nao. Popote walikotufanyia udhalimu, hawatapata mtu mwingine zaidi yako. Watasema hivi, wako wengi, lakini mabinti wa watu wengi wametenda yaliyo mazuri, lakini huyu amepita wote. Watasema amewapita wote, watasema amewapita wote. Pokea neema ya kuovertake, pokea neema ya kuovertake, pokea neema ya kuovertake. CV yako ikaovertake, biashara yako ikaovertake, ujuzi wako ukaovertake. Pokea hiyo neema, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Watashindana lakini hawatashinda, watainua visasi lakini hawataweza. Wonders must follow us, wonders zitatufuata. Nasema wonders, nasema wonders, nasema maajabu yatatufuata. Nasema hivi, nguvu zina wewe kutoka kwa Yehova Mungu Baba. Pokea nguvu ya ushawishi, pokea umaarufu. Nasema pokea pesa, pokea pesa, pokea pesa. Abimeleki wako ameanguka. Yehova anajilipizia kisasi. Yoyote aliyenifanyia udhalimu huu mwaka, Yehova ananilipizia kisasi. Kisasi cha Jehova ni kutufuta machozi. Ninaona machozi yako yanafutwa, ninaona machozi yako yanafutwa, ninaona machozi yako yanafutwa, ninaona kilio chako kinaondoka, ninaona kilio chako kinaondoka, ninaona machozi yanaondoka, ninaona machozi yanaondoka. Ninachokiona leo, machozi ya muda mrefu yanaondoka, machozi ya muda mrefu yanaondoka, machozi ya muda mrefu yanaondoka, machozi ya muda mrefu yanaondoka. Abimeleki, muda wako umefika mwisho. Abimeleki, muda wako umeexpire. Achia mishahara yangu, achia biashara zangu, achia malipo yangu. Abimeleki, achia mali zangu, achia mali zangu. Abimeleki, kwa fimbo ya Yehova unamalizika. Abimeleki, achia wazazi wangu washuhudie mema ya Bwana, washuhudie matendo makuu. Abimeleki, achia kila ongezeko la mwaka. Ninatabiri siku hii ya leo, kila kwenye ongezeko la mwaka hawatazuia siku zetu za kuishi, hawatazuia miaka yetu. Abimeleki, haya ni majira yako. Abimeleki, you have to go. Abimeleki, you have to go. Abimeleki, you have to go. Abimeleki, achia, achia. Abimeleki, achia, achia. Abimeleki, achia. Abimeleki, achia. Abimeleki, achia. Abimeleki, achia. Abimeleki, achia. What I have is grace. What I have is grace. What I have is grace. Abimeleki, achia property zangu. Abimeleki, Abimelech, leave my people, leave my people. Abimelech, leave my people, leave my people, leave my people. Abimelech, leave my people, leave my people. Abimelech, leave my people today, leave my people. My Jesus alizika watoto wote wale Zerubabeli, alizika watoto wote wa Yerubabeli, aliwaua, aliwaua, aliwaua. Shandaramaso koraya korokoshatarabara jindaramando roboza tarabara, aliwaua wote, aliwaua wote, aliwaua wote, aliwaua wote. Ninatangaza juu yako kwa dakika moja, I the name of Jesus. Mahali popote ndani ya miezi hii mitatu, hii ni kampeni nimeianzisha kinyume na kila kisicho haki kilichobeba haki zetu, kinyume na kisicho haki kwenye nafasi. Abimeleki wa familia, Abimeleki wa ukoo, Abimeleki wa familia, out, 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 out. Abimeleki wa familia, Abimeleki wa ukoo, achia mali zetu, achia utajiri wetu, achia utajiri, achia utajiri. Abimeleki, achia vyeo, achia vyeo, achia vyeo. Abimeleki, achia mafuta ya watumishi wa Mungu. Abimeleki, achia matumbo ya uzazi yaliyobeba viongozi, yaliyobeba watumishi wa Mungu. Abimeleki, out, out. Abimeleki, unajimaliza. Abimeleki, wonders lazima zitokee, wonders lazima zitokee, wonders, wonders, wonders. You can take your offering.